Tumezisikiliza salamu zote mlizozisema hapa, na sisi mengine tumeyachukua kama sehemu ya wawakilishi wenu, yale ambayo tunaweza kwenda kufanya bora zaidi ili Tanzania yetu iwe bora zaidi. Lakini yale ambayo tumeyazungumza ya kujifunza kuhusu maisha yetu, na sisi tumejifunza, tumeona wapi ambapo tunaweza kufanya bora kabisa. Kama huyo aliyelala alikuwa tu ni MC Pilipili, alikuwa tu mwalimu, lakini pia alikuwa ni mchungaji, na hapa nikasikia na vyeo vingine vya ukuhani, ameweza kufanya hayo yote. Bila shaka sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaweza kufanya zaidi ya hapo, na Mungu atusaidie. Lakini hapa pia limesemwa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Wewe ni matendo gani yatafuatana nawe ukilala? Watu watasema hadithi gani ukiwa umelala? Kwa nini ukilala matendo yanaenda nawe? Tujitahidi, hadithi zitakazokuwa nyuma yetu ni kama za ndugu yetu kutoka Kyela, kama ndugu yetu kutoka Ifakara. Wamesema maneno mazuri hapa, yale ambayo tunaamini yameambatana na ndugu yetu, na sisi tujifunze kupitia maisha yake na msiba huu leo. Tunapotoka huku nyuma, tusiache watu wenye machozi wanaolia kwa sababu yetu. Tuache watu wenye tabasamu ambao wanatabasamu kwa sababu na sisi tulipita duniani. Mungu awabariki sana nyinyi nyote mliokuja kushiriki msiba huu kwa heshima, na sisi kama wawakilishi wenu tunategemea ushirikiano kutoka kwenu katika yote yaliyosemwa hapa, lakini ushauri wenu tutaendelea kufanyia kazi. Pamoja na hayo, tuendelee kushirikiana kwenye jamii kama ambavyo leo tumeweza kushirikiana hapa katika jambo hili gumu ambalo limetupata kama jamii.